Ni baada ya mahakama ya hakimu mkazi Mtwara kumtia hatiani mshtakiwa Shaibu Mtepa kwa kosa la kumkata mikono yote miwili mtaliki wake na kumsababishia kilema cha kudumu. Leo hii mahakama ya hakimu mkazi Mtwara imetoa hukumu ya kifungo cha miaka 13 jela, na baada ya kutolewa kwa hukumu hiyo, mlalamikaji halikuwa na haya ya kuzungumza.
Wote wananchi unaoniona, sio mimi tena mwenye kufuatilia. Naomba wananchi wote tulichangie hoja jambo hili. Kweli ukatili unaisha kwa mazingira haya jamani? Kweli wanawake watapata haki zao kwa mazingira haya? Sio ndio mwisho wanawake kudhulumiwa, sio ndio mwisho wanawake naongea kwa uchu. Mimi sina maamuzi yoyote juu ya mahakama, juu ya serikali. Yaani mawazo yangu angalau ingefikia miaka 30, miaka 20 na kitu, angalau ingekuwa fundisho kwa watu wengine, lakini miaka 13 hapana. Mheshimiwa Rais, liangalie kwa marefu na mapana.
Huwezi kusema binafsi umeipokeaje wakati ndio maamuzi ya mahakama. Mahakama ikishaamua basi inakuwa ni maamuzi halali. Kwa hiyo huwezi kusema binafsi ama tena binafsi. Na kama mlivyosikia toka mwanzo, mteja mwenyewe anajutia kosa, sio kwamba amesumbua mahakama, amekiri kila kitu. Kwa hiyo nafikiri kila kitu mmekiona. Kwa hiyo nafikiri tupeni muda, nitaongea na mteja wangu, tutashauriana, alafu tutajua hatua zinazofuata.
Azam TV, burudani kwa wote.